Amen. Naitwa Reverend Bonke. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilipanga kuja lakini nilikuwa na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Na hata jana nikawa nimealikwa Dar es Salaam, lakini kwa sababu ratiba yangu ilikuwa leo nije niabudu na nyinyi. Nikasema siwezi safiri, lazima nikae nisikize neno. Sema amen. Ndio manake unaona nimekuja nikakaa hapo nyuma. Manake ni maandiko. Naweza nikawahi hapa mbele nikamwambia hapana, weka kule. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ikabidi nikae pale. Bwana asifiwe sana. Maana siku moja nilikuwa muumini. Haleluya. Na unajua ratiba na taratibu za muumini. Haleluya. Wanasemaga miaka 70 80, si ndio ya muumini? Haleluya, nilikuwa muumini. Bwana asifiwe sana. Miaka ya kuishi 70 na 80, hiyo ni Zaburi 90:10, si ndio? Lakini mwanzo inasema miaka ya mtumishi ni 120. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nilipopata fursa ya kuja hapa mbele, hata miaka yangu ikabadilika. Praise the name of the Lord. Ya kwamba sasa ninaweza nikagonga hata 200. Haleluya. Maana nikiweka 80 na 120 inakuja 200. Sema amen. Hebu mwambie jirani yako, mimi sifi nitaishi. Sema amen. Haleluya. Ni kweli mimi hupenda kazi ya Mungu, tusaidiane. Praise the Lord. Maana tunakapofanya kazi ya Mungu kuna baraka zinashuka, kuna mafuta yanashuka, kuna wingu linashuka, kuna upako unashuka, kuna neema inashuka, kuna maendeleo yanashuka, kuna urejesho unaonekana na kuna kibali kinatawala. Sema haleluya. Hebu sema haleluya. Nina imani ni lazima kitu kifanyike. Watu wanakapokuja pamoja ni kama kuweka kuni pamoja ili zitoe moto pamoja, ili vyakula viive sawa sawa. Sema haleluya. Na nina imani kutoka Morogoro, Tanga na wapi, kuna kitu kinaiva hapa. Lazima kitu kiive. Ambia jirani yako, lazima kitu kiive. Yaani na lazima mimba ya miujiza ianze kuonekana mahali hapa, ili walio hawana afya wapokee afya, waliosumbuliwa wawekwe huru, wanateswa na mapepo, mapepo yaondoke na Yesu abaki kuwa Bwana. Sema haleluya. Nina imani kuna moto.
Amina.
Haleluya. Na kuna uwezo. Sema amen. Mara ya mwisho tulipoachana na mchungaji hapa tulikuwa na ushuhuda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dada moja na mama yake, nikamwambia mama yako ni mchawi. Tulikuwa Sakina tu. Akaondoka kanisani akasema hiyo kanisa mimi sirudi tena. Praise the Lord. Aliondoka. Maana mchawi ni yule wako naye hapo. Aniambia mchungaji, kuna mtu ananiua, kuna mtu ananiangamiza, ninafanya hiki akiendi. Nikamwambia mama yako huyu ndio mchawi wako. Akasema hapana, inaonekana huyu anaonea mama yangu. Mama yangu anizae alafu akawa mchawi. Akaondoka. Alipoondoka baada ya miezi 6 akanipigia simu. Nikamwambia mama yako ni mchawi, mimi sibadilishi. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga tena simu, nikamwambia bado mimi habari yangu ni pale pale. Maana amewekelewa mikono, hata unaweza ogopa kuweka mikono. Watu wenye moto wameweka mkono, kila mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, kila mtu ana chemichemi ya moto ameweka mkono. Haleluya. Lakini ananiuliza mbona sipokei majibu? Kaambia mama yako ni mchawi. Ndio ilikuwa habari yangu kwake. Nikamaliza nikakaa. Tuko na mchungaji, nikuja nikaangalia, nikasikia mixer imeungua, nina amplifier nyingine kule, nikasema wacha niende niichukue. Haleluya. Nimwambie mchungaji, hii ya huja ina nguvu na ina uwezo.
Praise the Lord. Twende ili kazi ifanye nini? Iendelee. Sema amen. Lakini tukiwa tunaenda, yule mama akanipigia simu. Maana kesho yake tulienda kwao. Nikamwambia chimbua hapa, chimbua pale, chimbua pale. Akichimbua anatoa chungu, akichimbua anatoa chungu, akichimbua akatoa chungu 12. Lakini zina mambo ndani, vitu vingi vingi sana. Nikamwambia unaabudu wapi sasa? Naabudu geti la mbao. Pelekea pasta wako wa geti la mbao mkachome sasa. Amen. Maana mimi nimefikisha nilichokuwa nakwambia kwamba mama yako ni mchawi, lakini sitaki umkatae mama yako. Nataka mama yako arudishwe kwa toba, maana habari njema ni kuokoa na kurudisha kwenye ufalme. Hebu sema amen. Kwa hivyo wakati wanaenda kuchoma, wako mpaka na mama yake hapo, wanachoma vitu vya mama na mama yuko hapo. Sema amen. Haleluya. Wakamaliza na wakafanya yote, na mama akaongozwa ombi la toba. Akaniambia tuko na mchungaji hapa, ananiambia nataka niongee naye. Nikamwambia mkimaliza mambo yenu ya ibada na mikesha, wewe utakuja tutaongea zaidi. Nataka kusema nini? Ya kwamba kazi inayofanyika hapa ni lazima itakuwa na mazao. Maana kila mtu aliyetutembelea hapa amekuja na mbegu na anaiotesha mapambazuko na kuiachilia mapambazuko, na ni lazima baada ya muda tutavuna. Kanisa litakuwa kubwa, wamama watakuwa wengi, vijana wengi, wazee wengi, Sunday school choir, haleluya. Tutakuwa tunaimba hapa tunatingilika, haleluya, maana Mungu atafanya urejesho. Sema amen. Hebu tuseme haleluya.
Yes.
Aliyenileta na toyo ameniambia, unaipeleka kwenye kanisa mpya? Nikamwambia ndio. Haleluya. Maana nimetoka mlimani, mimi sijalala nyumbani.
Amen.
Nilipotoka mlimani tu, kuna sehemu ilikuwa kurudisha sadaka ya shukrani, nikapeleka hawa watu, nikamwambia Bwana, nataka tushukuru Mungu, maana si amekutendea, si leo ndio siku ya kurudisha shukrani. Nimekuja kuungana nanyi Bwana. Tukaungana tukarudisha shukrani. Kuna mtu ameoa, kwa hivyo leo nini ndiye alikuwa anarudisha shukrani leo. Kwa hivyo nikamshinikiza turudishe shukrani kwa rafiki yako tu mchungaji, ni mtu mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Nikamaliza nikamwambia dereva watu sasa nikimbize pale ili nikasikie neno. Sema amen.
Amen.
Nimekuja na daftari yangu ya kuandikia, nina kalamu na nina Biblia. Haleluya. Na Mkristo kamili lazima awe na daftari ya kuandikia maandiko na ni lazima awe na neno. Haleluya. Ili sheria za Mungu zikae sawasawa ndani yake. Hebu sema haleluya. Haleluya. Mimi najua wengine wanasema mchungaji amenigusa hapo. Ili ukae sawa sawa. Sema amen. Ili uwe unabeba, ili uwe unaandika. Na kama haujui kuandika, tutakuombea uandike. Kama hauoni, tutakuombea uone, ili uone maandiko, ili mambo yakae sawa sawa. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwema. Ninawasikia, niliwasikia juzi, nilisikia speaker inaongea kwa, nikasema ndio hao. Bwana asifiwe sana. Nikasema Mungu endelea kuwabariki. Kuwabariki. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuseme haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu lifanye kazi na neno la Mungu liwape nguvu. Tuseme amen. Tumeungana ili kazi ya Mungu iendelee. Nashukuru kote. Nimesikia mti ambaye hauna matunda, hauzai kahawa. Nasikiza, haleluya. Ni vizuri kusikiza, haleluya, ili kwenye store yako ya ubongo na ya moyo, haleluya, maana inatoka hapa inarudisha hapa, inatoa hapa inarudisha hapa, ili kunakuwa na maamuzi, si ndio? Haleluya. Maana unasikiza neno, haleluya, unaamini. Baada ya kuamini unakuwa na tumaini. Baada ya tumaini unakuwa na imani. Baada ya imani ndipo muujiza unafanyika. Sema amen.
Ni lazima upokee, na mimi nimekuja kupokea jamani, sijakuja kuongea sana. Mungu awabariki. Haleluya.
Mwema, Yesu ni mwema maishani mwetu, Baba tuwazia yaliyo mema.
Haleluya!
Yesu.
Chapie tu Yesu makofi na vigelegele. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, amekuwa ni wa baraka sana.